Matendo ya huruma yanafanywa na watu wenye moyo wa upendo na kuwajali watu wasiojiweza au wenye mahitaji mbalimbali. Julai 11 mwaka 2022, Naibu Waziri wa Kilimo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, kwa kushirikiana na taasisi ya Tamsia pamoja na JAI, wametoa msaada wa chakula na vinywaji kwa wagonjwa waliopo katika hospitali ya mkoa wa Dodoma. Aidha, Mheshimiwa Mavunde ametumia nafasi hiyo kuwaomba wadau mbalimbali kujitokeza ili kuwasaidia watu wenye uhitaji, hasa wagonjwa, yatima na wajane.
Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapa pole wagonjwa wote mliopo katika wodi ya watoto, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kupata nafuu na kupona kabisa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Shamsia pamoja na Jai ambao umekuwa ni utaratibu wenu kwa zaidi ya miaka 9 hivi sasa ya kuwagusa watu wenye mahitaji. Mmekuwa mfano mwema kwenye jamii na kutuongoza vizuri na kuifanya jamii pia kuweza kuiangalia jamii ya watu wenye mahitaji, kwa sababu jambo hili tunalifanya ni matendo mema ya kumpendeza Mungu, lakini vile vile kwa kazi ambayo tunaifanya siku ya leo ni kuiamsha jamii na kuwataka watu wengine pia kuwa sehemu ya msaada kwa watu wenye mahitaji. Kwa hiyo tunawapongeza sana, mmekuwa mkifanya hivi kwa miaka yote, na mimi nimekuwa niko karibu nanyi kuwaunga mkono, kwa sababu najua jambo hili ni jambo jema, jambo la Mungu, la kumpendeza Mungu, la kuwagusa watu wenye mahitaji. Niwaombe tuendelee kuifanya kazi hii kila mara, na Mwenyezi Mungu naamini atatubariki sana kazi ambayo tunaifanya. Lakini nitoe rai, niwaombe wadau wengine wote wenye nafasi ambao wanaweza kushirikiana nasi katika utaratibu huu wa Idi Pili kila mwaka, basi kuendelea kutuunga mkono. Kama alivyosema kiongozi hapa, malengo si kutoa chakula tu, lakini vile vile kuwagusa watu wenye mahitaji, kama vile kuendelea kuwapatia huduma ya elimu, lakini na huduma mbalimbali, ili kila mmoja aweze kufikia malengo yake. Kwa ni rai pia kwa jamii yetu kwa ujumla kuona namna ya kuweza kuisaidia jamii ya watu wenye mahitaji, na hasa wagonjwa na mayatima, lakini na wajane pia ambao wanatuhitaji sana. Hivyo ndugu zanguni, siku ya leo tumeitumia rasmi kwa ajili ya kuja kuwapa pole, lakini na kutoa kidogo ambacho tumejaliwa kwa kushirikiana pamoja na Shamsia pamoja na Jai, tukiamini kabisa kwamba huu utakuwa ni sadaka yetu na mchango wetu kwenu, lakini kubwa zaidi ni kuwaombea heri na Mwenyezi Mungu awabariki ili muweze kupata nafuu na kupona kabisa. Asanteni sana na washukuruni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asante.
Shukuru pia na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Pia niwashukuru viongozi wa wizara yetu ya afya, pia uongozi wa mkoa, lakini nizidi kuwashukuru sana viongozi wetu, ikiwepo mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini kwa kazi kubwa ambayo amezidi kuifanyia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ni washukuru pia shirika la kina mama wa Shamsa pamoja na Jai kwa kazi kubwa ambayo wameenda kuendelea kuifanyia hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Sisi tunazidi kupokea hii sadaka ya kweli ambayo anaendelea kuitoa. Wagonjwa wetu pia wanafarijika pale jamii inapokuja kuwatembelea kwa karibu. Sisi tunatoa upande wa dawa, Mwenyezi Mungu yeye anaponya, lakini nyie kama shirika ambao mmeamua kutoa sadaka zenu za kweli, na sisi tunawashukuru sana. Mmekuwa msaada wetu mkubwa. Mmeyasema tu haya siku ya sikukuu, lakini kama sisi hospitali kuna wagonjwa wengi ambao wengine wanashindwa kununua dawa, lakini kuna wengine kama walivyosema wanawakatia bima za afya. Ni mambo makubwa wanaifanyia hospitali. Tuna wagonjwa ambao wanaendelea kupata chakula siku hadi siku kwa wale ambao hawana ndugu. Mmekuwa nyie msaada wa kwanza kuwakimbia na kuwapa faraja. Tunawashukuru sana, nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu, nasi tutakuwa pamoja nanyi. Na Mungu awabariki sana. Tumshukuru tena mbunge wetu kwa kazi kubwa kwa kweli, amezidi kutushika mkono hadi siku hadi siku. Mkuu wa mkoa naye amekuwa pamoja nasi. Tunajua mambo mengi yamekuwa yakifanyika hapa mkoani, hasa kwenye hospitali yetu. Kwa hiyo sisi tuzidi kuwakaribisha wote ambao watakuwa tayari kusaidia hospitali, tunawakaribisha sana na asante. Na sisi hatawaangusha.
Natoka kwenye kikundi cha Shamsia Women and Children Organization, tukishirikiana na JAI tumeandaa kuwalisha wagonjwa. Huu ni mwaka wa 9 tangu tumeanza kazi hii, tukizingatia kwamba katika sikukuu watu wengi huwa wanapika wanasherehekea peke yao nyumbani, lakini sisi kwa kuguswa kwamba kuna watu wengine huwa hawana watu wa kuwasaidia, Lazima siku za sikukuu na sisi tuwaandalie chakula ili nao wafurahi, wajue kwamba wana ndugu zao ambao wanaguswa kwa, yani wana huruma, wanaonea huruma, kama tunavyoambiwa kwenye dini yetu kwamba anayemuonea mwenzake huruma na Mwenyezi Mungu atamuonea huruma. Pamoja na kufanya kazi hii ya kuwalisha wagonjwa kila siku ya Idil Haji, lakini bado tunawasaidia mayatima, kuwachangia shule, kuwachangia, kuwatibu wanapokuwa wanaumwa, bado na wazazi na wajane pia tunawasaidia wakati wanapokuwa wana shida za kutibiwa, tunawakatia bima na wanafunzi tunawakatia bima, watoto wote yatima wote tunawasaidia. Kwa sasa hivi tuna watoto 61 yatima tunaowasaidia kusoma, na sasa hivi tuna watoto watatu wako vyuo vikuu wanamaliza mwaka huu, na tuna mtoto mmoja amemaliza clinical medicine chuo cha Mkomaindo Masasi, amemaliza tangu mwaka 2019. Na bado tunaendelea, tuna watoto wengine wawili wanasoma Mvumi Medical Laboratory, wawili, wote tunawalipia ada na wote tunawasaidia mahitaji ya shule, hela za chakula na mahitaji yote. Pamoja na hayo, tuna kiwanja cha kujenga hospitali ya kina mama na mtoto ambacho tutajenga hospitali kubwa kama ya Muhimbili ambayo thamani yake itagharimu bilioni 4 na ushei hivi. Kiwanja chetu kiko karibu na soko la Ndugai. Tumeshakilipia, tuna kibali cha kujenga, tuna ramani, sasa hivi tumejipanga, tunaongea na wadau mbalimbali ili waweze kutusaidia kutujengea hiyo hospitali ya mama na mtoto ambayo itakuwa hapa Dodoma, kwenye jiji la Dodoma. Ndugu zangu, tunawahimiza na nyinyi mkiguswa kama hivi, tushirikiane kuwasaidia watoto mayatima, wajane na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, hasa hasa kwa kusoma. Na pindi wanapokuwa wanasoma wanahitaji mahitaji yao ya shule, wanahitaji chakula. Kuna watoto wengine ambao wanasoma diploma, hasa hasa wanaosoma vyuo vya afya, ada zao ni kubwa sana. Lakini sisi kama sisi wakina mama tunaguswa, tunajua kwamba mama huwa ana huruma sana. Kwa hiyo wale watoto, kuna watoto wana akili lakini ni mayatima na hawana uwezo. Kwa hiyo mtoto anapochomoka anaenda chuo, tunajipanga, tunachangishana na tunaichangisha jamii ili tumsaidie huyo mtoto aendelee, ili baadaye naye aisaidie taifa. Tunawakaribisha sana, tuungane ili tuweze kuwakwamua wale watoto waendeshe na wenyewe taifa, na wenyewe pia wajikwamue na kuwakwamua wengine wanaokuta wana wadogo zao, wakwamue na wadogo zao, ili na wenyewe pale kwenye wale watoto si ajabu tutawakuta marais, mawaziri, wabunge na vyeo tofauti tofauti. Ukimsaidia mtoto yatima ni bora zaidi kuliko kwenda kupigana vita. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunavyojua roho huwa haipendi kumsaidia mtu ambaye hajaifanyia kazi. Inabidi tujitume, tuzikandamize nafsi ili tuweze kuwasaidia hao watoto na wenyewe baadaye wawe ni taifa la kesho.
Anawiwa na haya mambo tunayofanya sisi katika jamii. Kwa hiyo tunapotokea jambo kama hili, yeye huwa ni mtu wa kwanza ambaye kutuunga sisi mkono. Kwa hiyo na leo hii tuko naye hapa, nadhani wananchi wengine hawamjui mbunge wetu jimbo la Dodoma mjini, ni huyu bwana Anthony Mavunde huyu hapa ambaye ndio mbunge wetu. Kwa hiyo huwa anashirikiana na sisi kwa hali na mali usiku na mchana katika kusaidia jamii, hasa inapofika siku ya sikukuu kama hii ya leo, tunakuwa tuko naye pamoja kwa kila jambo, anakuwa anatusaidia. Baada ya kusema, ndugu zangu, nawashukuruni sana, lakini mbunge wetu anatusaidia sana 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 sana, inabidi tumpongeze.
Jina naitwa Mwajuma Jackson Masalu. Tunashukuru sana kwa kupatia chakula watoto wangu, kweli sisi watu wa mbali sana, na Mungu ameshazidi kuwajalia, mmetupa chakula. Tunatoa shukrani tu, asante sana. Mungu azidi kuwabariki siku zote tuwe wote.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.